Ni DR Congo dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, mechi ambayo wengi wamesubiri kuiona kwa hamu na mechi ambayo pengine itakuwa na ushindani mkubwa kutokana na vikosi vyote viwili kuwa na nyota ambao wanacheza kunako nje na bara Afrika. Majira ya saa 5 kamili tutaweza kutazama mchezo huu. Sasa nikukaribishe tuweze kuangazia kile ambacho kinaweza kutokea kunako dakika 90 za mchezo huu, ikiwa mpaka sasa hivi timu hizi mbili zimecheza michezo yao mitano ya mwisho ambapo DR Congo katika mchezo yao ya mwisho wameweza kupata ushindi katika mechi moja dhidi ya Mauritania, lakini mechi mbili wakipoteza na kusare mechi mbili. Takwimu hizo zinazungumza hivyo, lakini kwa upande wa Zambia michezo yao mitano ya mwisho wameweza kushinda michezo miwili, wakapoteza michezo miwili na kushinda na kudraw mchezo mmoja. Lakini ukiangalia head to head timu hizi zote mbili tangu zilipokutana katika miaka iliyopita mwaka 1997 ziliweza kukutana hizi timu ambapo Zambia alishinda, lakini 2010, 2005 DR Congo akatoshana nguvu. 2005 DR Congo na Zambia, Zambia akaibuka na ushindi magoli 4-1. Mwaka 2009 timu hizi ziliweza kukutana ambapo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo: Zambia akubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa DR Congo, lakini mara mwisho kukutana ilikuwa ni mwaka 2015. Timu zote mbili ziliweza kushindana nguvu ya kufungana goli 1-1. Goli la Zambia liweza kufungwa dakika ya kwanza na Singuluma ambaye aliweza kuandika goli hili, lakini pia kwa upande wa DR Congo goli patikana kunako dakika ya 66, Bolasie akiweza kusawazishia timu yake ya taifa ya DR Congo. Naam, Beni, takwimu tumezisikia, lakini pia tumeangazia mechi tano za mwisho kwa kila timu. Mara ya mwisho 2015 katika michuano ya AFCON zilikutana timu hizi.
Ya chini Guinea kule.
Naam, zikatoshana nguvu.
Ya.
Dakika ya kwanza Zambia wanaandika goli, dakika 66 DR Congo wanasawazisha. Mechi ya leo wanaenda kukutana kwa mara nyingine, ikiwa ni AFCON nyingine inafanyika nchini Ivory Coast.
Ya.
Mchezo huu utakuwa na ushindani kiasi gani, lakini pia ni kitu gani ambacho kinaweza kikaamua mechi kwa pande zote mbili, ukilinganisha ni timu ambazo haziachani mbali uwiano, mastaa wengi wanacheza nje na bara la Ulaya la Afrika.
Ya, kucheza nje na mashindano ya AFCON inaweza ikawa kukawa na mahusiano, lakini tuna mahusiano ambayo yalikuwa yameshatokea huko nyuma.
Naam. Okay.
Tunachokuja kuzungumza ni kuhusianisha maandalizi ya pande zote mbili na mchezo wa leo.
Naam.
Cha kwanza umezungumza karibu ya wachezaji ambao wako Zambia na karibu ya wachezaji ambao wako Kongo, kwamba Kongo nao wachezaji wanatoka nje wengi wanafanya vizuri, kwa mfano kina Fiston Mayele wale ambao ya Pyramid sasa hizi unazungumza kina Yaniki ya kina Yaniki Buraise wale kina Cedric Bakambu kina Jackson nani ule Mleka wale ya hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri na wanacheza Kongo, na nani yule Trossard yule ambaye anacheza na yes anacheza Casco ni West Ham yule.
Naam. Pyramid kwa sasa hivi, Cedric Bakambu kwenye safu ya ushambuliaji. Naam. Mleka, naam. Wanacheza nje na bara la Afrika. West Ham United.
No, kuna mchezaji mmoja anacheza EPL ambaye yuko kwenye timu ya taifa ya Kongo.
Kuna
Lakini tukiachana labda na EPL ni nini, tunarudi kwenye uhalisia wa mchezo wenyewe.
Naam.
Rekodi zinazungumza Kongo hana matokeo mazuri mbele ya Zambia.
Okay. Okay.
Kizazi toka, yani kutoka kile kizazi cha kina Kalusha Bwalya, umeona aja au anapata wakati mgumu sana. Umezungumza vizuri, labda tuchukua miaka hivi karibuni kwenye mechi ambazo amecheza Kongo amekuwa na wakati mgumu sana.
Naam.
Zambia 2005 anacheza mechi ya kirafiki, Zambia anapata ushindi wa mabao 4 kwa 1.
Mbele ya Zambia. Kwa moja.
Lakini mechi ya mwisho 2015 chini pale fainali za Guinea Equator ambazo Guinea Equator ndo waliandaa,
Walikuwa ni wenyeji.
walikuwa ni Guinea Equator ndo waliandaa, si ndio?
Naam.
Wao Kongo na Zambia wakakutana 1-1, ilikuwa ni mchezo wa kundi B.
Na Zambia.
Maana yake ni kwamba ngoma ikaisha hivyo hivyo.
Ngoma ikaisha hivyo.
Tusubiri hiki kizazi kilichopo kitakuja kuandika historia gani, lakini kwa haraka haraka nishe kuzungumza kwamba kwenye scenario ya kawaida na uhalisia wa kawaida, Kongo ni timu ambayo wachezaji wengi wanatumia sana energy, yaani wanatumia nguvu kubwa sana. Yaani ukisema haya tukizungumza ya maumbile yao ya mwili unaona ni wachezaji ambao nguvu wanatumia nguvu nyingi sana, si umeona?
Lakini pia ukiangalia hata board wana miili mikubwa. Okay.
Lakini Zambia ukiwachukua ni wachezaji ambao Ni tuseme ni ball dancer sana, yani wanapenda sana kutembea na mpira.
Naam.
Ndio maana ukitazama hata maumbile yao, mwili namna ilivyo, ni tofauti kabisa na ya
Na Beni, kitu kimoja ambacho pengine watu hawajui, tunazungumzia DR Congo na Zambia, timu mbili ambazo zinaenda kukutana zikiwa zimesheheni mastaa ambao wanacheza kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
ya
Kwa upande wa Congo tunaye Henock Inonga Baka Varane, lakini pia na Fisto ambaye alishawahi kucheza msimu uliopita.
ya kuna Yannick Banga, kuna nani Inonga Banga amesha kupita hapa ya, lakini kule kuna Chama, kuna Lali Bwalya ya
Kunako Chipolopolo Zambia kuna Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, Rally Bwalya ambaye kwa sasa hivi anakipiga kunako DStv Champion nchini Afrika Kusini.
pale nchini Afrika Kusini ya
Ni nyota ambao wameshawahi kupita ligi ya Tanzania. Beni, uwepo wa hawa watu kama tulivyoona katika mechi ya jana Mali dhidi ya Burkina Faso, naam, kunaweza kuchagiza kokote, kunaweza kukapelekea ushindani kuwa mkubwa zaidi kuelekea mchezo wa leo.
ya ya ushindi utakuwepo bato.
Ngojeni kwanza. Mali amecheza na Burkina Faso.
Usikatolea mfano
Nisema mfano
Ah, nimesikia kwamba hapo jana Mali na Burkina Faso. Sawa, tuendelee.
kama umeisha wapi?
nilikuwa nimeuliza swali
Swali gani?
kwamba wapo wao nyota ambao nimewaorodhesha wanaenda kukutana wakiwa wanacheza ligi moja, wengine washawahi kucheza.
Kwanza hapo na nini? Hata sijui niishie wapi.
Ulikuwa ndo unaanza kulijibu.
Hebu nikumbushe basi.
Ulikuwa ndo unaanza kulijibu swali.
Wewe unawatoa wenzio mchezoni wa nini?
Ah.
Eh.
Unajua hivi tuna kremu hivi. Kwa hiyo ukitoka tu mchezoni hivi vina evaporate.
Ah, wala mimi ni kichwa maji.
Kutoka asubuhi natafuta vijiti kamoja baada ya kingine nafikiri vinakaa. Sawa, nimekumbuka.
Anza majukumu yako.
Yes, inaweza kaongeza ushindani kwa sababu ya wachezaji wote, wachezaji kuwepo baadhi ya wachezaji wa upande mmoja na upande mwingine kufahamiana style zao za uchezaji, lakini vile vile hata ile sasa kukamiana kwamba tunaona tayari tumeshakutana kwenye majukumu ya timu zetu za taifa, tuonyeshane umwamba huko kwenye vilabu tunaoneshana umwamba, hebu tuonyeshane na umwamba na hapa.
Naam. Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona kwa kwenye engo hiyo, lakini tukirudi kwenye uhalisia wa mchezo, asilimia kubwa inategemeana kwenye kadiba ambazo nimezizungumza kwamba Kongo wao wana asili ya kutumia nguvu nyingi sana. Yaani watazama wachezaji wote wanaotoka kwenye taifa la Kongo, asilimia kubwa wanacheza mpira ambao ni wa fiziki sana, si umeona?
Okay. Naam.
Sawa, wanatumia kila, lakini asilimia kubwa ni fiziki. Kwa maana ukizungumza mabeki wao wanafanya vizuri, akina yani nani Enoch Inonga Baka, akina Asani Zola wale ambao yuko Wydad Casablanca, fullback yule pale.
Naam. Varane. Naam.
Unaona namna ambavyo nguvu nyingi sana wanatumia. Lakini tukirudi kwa Zambia, Zambia wao ni timu ambayo Budasa ni wengi sana, kina Chama tunawajua namna ambavyo wanacheza. Unamuona nani yule Lalbale ambaye alikuwa hapa Simba kaenda sasa hivi yuko zake South Africa.
Naam.
Unaona ni wachezaji ambao wameshapita hapa, wana represent style ya kucheza ya Zambia, umeona. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona ni kwamba ni timu ambazo zinakwenda kukutana zikiwa na falsafa mbili za kiutofauti na za kipekee sana kwenye style ya uchezaji. Lakini kitu ambacho mimi nakiona kwa asilimia kubwa ni commitment ya wachezaji wa timu zote mbili, kwamba mwalimu kaonda vipi kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Okay.
Cha kwanza ukitazama Zambia,
Naam.
asilimia kubwa wachezaji waliopo ni wachezaji ambao wanapenda sana kuenjoy kama timu wanaocheza nayo na defense.
Okay.
Na siku zote timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo wa kukaa na mpira kukutana na timu ambayo ina defense, maana yake ni kwamba itafanyaje? Itakwenda kuongeza kitu kwa upande wa timu ambayo inakaa na mpira muda mrefu, kwamba muda mwingi wachezaji
Unazungumzia tu kama kina Miguel Chiao wa Young Boys.
umeona wachezaji wengi watakuwa wanakaa na mpira na timu itacheza kulingana na falsafa yake. Lakini ikikutana na timu ambayo pengine labda inashambulia muda mrefu watapata shida sana, au ina safu nzuri ya ukabaji watapata tabu sana. Kwa nini?
Okay.
Tabu ambayo atakuja kuipata ni ile wakati ambao wanahitaji kuposesi mpira ndio wakati ambao wanakuta wachezaji wanafika kwa wakati mrefu, kwa hiyo wanatoka kwenye plani yao. Kwa hiyo mimi naona itakuwa ni mechi ambayo ni offensive sana, itakuwa open sana kwa timu zote mbili. Timu ambayo yenye kaliba ya kutumia nguvu nyingi sana inapokutana na timu ambayo ina possess sana, tuna enjoy mpira.
Naam.
Kwanza utakuwa ni mpira wa kasi na mpira ambao tunasema ni mpira wa burudani. Kwa hiyo tutakuwa tunapata burudani mbili kwa wakati mmoja.
Okay. Mmoja.
Timu ina possess inapiga pasi, alafu na timu ambayo inakimbia sana. Kwa hiyo itakuwa ni kasi juu ya kasi. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo ambao mimi nadhani Itakuwa ni open sana kwa pande zote mbili, kwa Kongo na Zambia.
Tuzungumzie safu ya ushambuliaji kwa timu zote mbili, Beni.
Yeah.
Upande wa Zambia unamzungumzia mtu kama Kennedy Musonda katika safu ile, lakini mtu kama Peterson Daka ambaye Patson Daka akiwa na Leicester City amekuwa akifanya maajabu licha ya kuwa ilishuka daraja, lakini ubora wake unaelezeka na unajionyesha.
Patson Daka yule. Yeah. Yeah.
Safu ya ushambuliaji wa DR Congo, Cedric Bakambu na Fiston Mayele akiwa viongozi pale mbele. Hawa watu kuna namna wanachagiza mchezo kuwa mrahisi au mgumu kwa namna yote, Beni?
Yeah, kutokana na experience yao, Cedric Bakambu ni mchezaji wa muda mrefu sana kwenye ligi, kwenye michuano hii, lakini vile vile timu ya taifa ya ana experience kubwa na ya kutosha.
Kwenye michuano hii na akiwa na timu ya taifa.
Unajua wanakwenda kukutana na mabingwa kwa nyakati tofauti.
Naam.
Mwaka 2012 Zambia anakuwa bingwa. Umeona? Lakini Kongo wenyewe shamba washakuwa mabingwa hapa katikati. Ile finali nadhani kwa ni finali ya 2000 kama sikosei. Umeona kwa haraka haraka.
2000 kitu kama 2000, 2000 na kitu hapo.
Ya, tukiachana na hivyo, mabingwa mara mbili na bingwa mara moja. Si umeona?
Maana yake umeshaonja ubingwa.
Sasa washaonja ubingwa. Sasa ile tone ndo nataka nizungumzie kwenye ile lengo ya wale washambuliaji wawili ambao umewazungumza, Cedric Bakambu na Fiston Mayele.
Fiston Mayele.
Hawa ni wanaweza kuwa wanachagiza kulingana na wakati ambao pengine labda Zambia watakuwa wamecheza offensive sana au Zambia watakuwa wameshaondoka kwenye eneo lao na mfumo ambao labda pengine Kongo watakuwa wanautumia labda kucount.
Okay.
Je, wanatumia mfumo wa kucount, aina mabeki ambao wanakwenda kukutana nao wa Zambia ni wa aina gani?
Naam.
Wako very kwenye physique au wako very kwenye timing, lakini kwenye physique hawana. Umeona kwamba unaweza kuwa na beki yuko very kwenye physique kwamba ikikutana man to man ana uwezo wa kumuini mchezaji husika.
Naam. Okay.
Akiwa hayuko very kwenye physique lazima we very quick kwenye nini, kwenye kukaba na nili nafasi, yani kwenda na kurudi kwa wakati kwenye ya kukaba mianya kwenye eneo lake kwa wakati.
Kukaba mianya.
Sasa hatujui game approach ya leo, lakini tukizungumza ni nadharia scenario za wachezaji ambazo zipo pale, lakini kama wako kwenye scenario zote mbili tutashuhudia battle kubwa sana ambayo binafsi itakuwa na ladha ya kipekee kwamba wachezaji ambao wana nguvu, wachezaji ambao wana nguvu against wachezaji ambao wanatumia fiziki vile vile au wanatumia kwenye zone marking ambazo wao wanatumia vile kwenye nini, kwenye kukaba.
Inachagiza kuvutia mchezo wa leo. Na kasi pia.
Kwa hiyo ya kwenye upande huo mimi nadhani itakuwa imekaa hivyo kama endapo approach ya walimu itakuwa imekuja kwenye mlengo huo kwamba physique na timing.
Mimi nataka uniambie, ukiangalia tufanye prediction.
Yeah.
Uniambie squad list nzima ya squad ya timu ya taifa ya Congo, lakini pia na squad ya Zambia. Ukiangalia majina mengi, wachezaji wengi wanatoka Ulaya. Mechi ya leo unamwona nani akiondoka na alama tatu katika mchezo wa leo?
Kwenye mchezo wa leo mimi naweka 50-50, yani 50 kwa 50 kulingana na mataifa yote mawili, kwa sababu ni timu ambazo zimekuwa na vizazi tofauti tofauti. Unaweza ukaona Kongo sasa hivi unaonyesha hapa katikati wamepitia wakati mgumu kidogo, lakini wana kizazi fulani hivi ambacho kinajitafuta kurudi kwenye ubora, si umeelewa vizuri.
Okay. Okay.
Lakini kwa Zambia na wenyewe toka kile kizazi kilichochukua ubingwa wa 2012 hawapo, hawajapata tena kizazi ambacho kimekuja kusumbua kwenye itakuja kudeliver kitu gani. Hicho ndio kitu ambacho tunadhani tukisubiri baada ya kutazama mchezo ambao unafuata baadaye, afu tuje tutafakari sasa Zambia hii itaonyesha maajabu kama ilivyofanya 2012 au Kongo wataonyesha maajabu kama fainali mbili huko nyuma ambazo wameshawahi kuchukua zitafanyaje? Yale maajabu yatakuja kuonekana hapa.
Naam.
Subiri, mpira umekuwa AFCON hii imekuwa ni AFCON ya maajabu sana. Sio, unaweza kukuta tembo anadondoshwa na sisimizi. Safi kabisa.
AFCON hii ni ya maajabu sana, ni kauli yake mchambuzi wangu hapa ndani Benito Misana, ambapo tulikuwa tukiangazia mchezo utakaokutanisha timu ya taifa ya Zambia dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo katika mchezo wa kwanza kwa timu zote hizi mbili kukutana kunako michuano ya AFCON inaendelea kutima vumbi huko nchini Ivory Coast. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Beni Misana ambaye amehusika vyema katika kuhakikisha na kuletea ufafanuzi na uchambuzi yakinifu. Nyuma ya kamera amehusika Goodluck Mwete. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.